Hakuna uhusiano wowote
There is no any kind of relationship between salvation and poverty.
kati ya wokovu na umaskini. This you need to know.
Ili unapaswa ufahamu.
Unajua kuna watu wanafikiri kuwa maskini ndo wokovu.
Some people think being born again, that is being poor, is being born again.
Kukosa hela ndo wito.
You know, being bankrupt, being broke, that is a call.
Kutopiga hatua yoyote ndio wito.
Not making any step, that is a call.
Yaani unatukana kazi ya msalaba hadharani.
That means you are abusing the work of the cross.
Haujaokoka kwa sababu wewe ni maskini.
You are not born again because you are poor.
Na hata kama uliokoka sababu nimechoka umaskini wa kwetu.
Even if you are born again, you are tired of poverty.
Yesu na can you amend that mind first?
Unaweza ukatengeneza upya ufahamu huo.
Hatuokoki kwa sababu tumekwama.
We are not born again because we are stuck.
Na ndio maana watu wengi hawadumu katika wokovu.
That's why when people don't persist in salvation, we are not born again because we want to make a breakthrough.
Hatuokoki kwa sababu tunataka kutoboa. Na ndio maana watu wengi wamekwama kwenye wokovu.
That's why many people are stuck in salvation.
No.
Hapana.
Lazima mtu afike mahali pa kujua ni kweli Yesu alimpenda.
You must come to a point to know that God, Jesus loved you.
Ni kweli alikufa kwa ajili yako.
Truly, Jesus died for you.
Ni kweli aliumizwa kwa ajili ya dhambi zako.
Truly, Jesus bruised for your sins.
Na sio kwa sababu utoboe.
Not because for you to make a breakthrough.
Huo ni upande mwingine.
That is the other side.
Lakini upande naozungumzia hapa, usiwe maskini ukafikiri ndio wokovu.
But the side I'm talking about, you should not be poor and think that is salvation.
Napita mahali pagumu,
I'm going through difficulties.
ndio maisha ya wokovu yalivyo.
This is the life of born again.
My God. Napitishwa.
I'm passing through.
Kuna mahali Bwana ananipitisha.
There's a place God is taking me to.
Miaka 30.
You know, 30 good years.
Hiyo ni tafsiri ya kwamba moyo wako ulivyo mgumu.
That is a meaning that your heart is hard.
Hawajanisikia hawa. Hawajanielewa. Umenisikia?
Do you hear this?
If you are still struggling financially
Kama wewe unaweza kupambana kwa fedha,
and your mentality is because I'm passing in some tests, it simple means it define your heart.
lakini unafikiri kwamba napitia kipindi hiki ni majaribu, inamaanisha inaelezea juu ya moyo wako.
Kwa sababu hata Israeli wenyewe, it was not in the plan of God
Kwa sababu even the children of Israel, haukuwa mpango wa Mungu kwa wana wa Israeli ili wapite kule miaka 40 jangwani.
for them to pass 40 days, 40 years. No, it was not the plan of God.
Hapana, haukuwa mpango wa Mungu ule.
But what makes them to pass?
Lakini nini kiliwafanya watembee miaka 40?
It was their hearts.
Ilikuwa ni mioyo yao.
Don't see yourself you are so spiritual because you don't have money.
Usijione kwamba wewe ni wa kiroho sana, kwamba kwa sababu una pesa.
Yaani uko karibu na Yesu mno.
Yaani wewe you are very close to Jesus.
Unanisikia?
Do you hear this?
Niangalie. Niko kiroho mno.
I am so spiritual.
Na ukitaka nikutabirie naweza kutabiria. Sasa I'm still spiritual.
And if you want me to prophesy for you, I will prophesy for you now.
But remember, hakuna uhusiano kati ya umaskini na wokovu.
Lakini kumbuka, there is no relationship between poverty and your salvation.